Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 7 Mei 2020. Wazo letu urafiki wataka moyo. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 13 mstari wa 18. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Ndugu msikilizaji, urafiki wataka moyo. Rafiki ni msukumo unaposimama, neno unapokuwa mpweke, mwelekezaji unapotafuta, tabasamu unapokuwa na huzuni, wimbo unapokuwa na furaha. Wachapishaji huko Uingereza walitoa zawadi kwa mahana au dhana nzuri zaidi ya rafiki. Kati ya maelfu ya majibu yaliyotolewa palikuwepo majibu haya: anayezidisha furaha na kupunguza huzuni, yule anayeelewa kimya chetu, huruma kubwa iliyovaa nguo, saa inayozunguka kila mara na ipumziki. Maana au dhana iliyoshinda ni rafiki ni yule anayeingia wakati dunia yote imetoka. Yesu alimwita Yuda Iskarioti rafiki yake, kama tunavyosoma katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 26 mstari wa 50. Na bado Yuda Iskarioti alichovya mkono katika sahani pamoja naye, ndiye aliyemsaliti. Mathayo sura ya 26 mstari wa 23. Bwana Yesu alitumia nukuu kutoka Zaburi ya 41 mstari wa 10 kuonesha ubaya wa usaliti. Hata rafiki niliyemwamini aliyekula mkate wangu ameniinulia kisigino chake. Juu ya maneno hayo Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema, aliyekula chakula changu ni kusema ambaye alilishwa na mimi, aliyeshiriki kwenye meza yangu. Kama unaumizwa na watumishi au watu walioko chini yako, usikasirike. Yuda alipokea mambo mazuri yasiyo na kifani, bado alimsaliti mfadhili wake. Mwisho wa kunukuu. Unapolipa ubaya kwa wema na rafiki, mfikirie Yesu, mtazame Yesu na ingia katika viatu vya Yesu. Kuna aina tatu za marafiki: marafiki kwa sababu fulani, marafiki wa msimu na marafiki wa daima. Marafiki kwa sababu fulani ni wale ambao wana lengo fulani, labda wanataka kusaidiwa kupata kazi. Kazi ikipatikana, urafiki unaweka kwenye kaburi la sahau. Kuna marafiki wa msimu ambao labda wanajitokeza wakati wa kuvuna, kama wewe ni mkulima. Kuna ambao wanajitokeza mwishoni mwa mwezi unapopata mshahara, kama wewe ni mfanyakazi. Tunasoma hivi katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 6 mstari wa 10. Kuna rafiki aliye mwenzi wa mezani, wala hatadumu karibu nawe siku ya taabu yako. Mwisho wa kunukuu. Marafiki wazuri ni wale wa nyakati zote. Ikinyesha mvua wapo, ikiangaza jua wapo. Jina lako liko salama mdomoni mwa rafiki wa kweli. Watu wanapokupenda, namna hata wanavyotamka jina lako ni tofauti. Unajua jina lako liko salama midomoni mwao. Kwa kawaida kuna vitu au malengo yanayowaunganisha marafiki. Katika msingi huu, mwanafalsafa wa Kigiriki Aristotle alisema urafiki ni roho moja inayoishi katika miili miwili. Mwisho wa kunukuu. Urafiki wataka moyo, kwa vile unagharimu. Marafiki wengine unahitaji kuwa mvumilivu kukaa nao. Warumi walikuwa na kipima joto cha rafiki wa kweli ambacho kipo katika msemo wa Kilatini idem vere idem nole, maana yake mapendezi yale yale na machukizo yale yale. Tunaweza kusema urafiki ni kupenda yale yale na kuchukia yale yale. Yuda Iskarioti hakupenda aliyopenda Bwana wetu Yesu Kristo, hakuchukia yale yale aliyochukia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji namna gani urafiki ni mtihani. Ni mema yapi Yesu alimtendea Yuda Iskarioti na ni ubaya upi Yuda Iskarioti alimtendea Yesu? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tupende yale uliyoyapenda na kuchukia yale uliyoyachukia. Amina.
Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari yenye kichwa "Urafiki wataka moyo". Unaweza kufuatilia tafakari hizi kila siku kupitia YouTube ya Shajara Faraja pamoja na Radio Mbiu na kupakua application ya Radio Mbiu kwenye simu yako. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.